KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu popote pale ulipo. Nipo hapa na ugeni umetutembelea hapo KASACO Media. Ni kundi ambalo linaitwa Nyota Bora. Jina langu ni Adela Thomas, jiunge nami uweze kuwafahamu watu hawa. Nyota Bora ni wakina nani na kwa nini wajiita Nyota Bora? Karibu. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Ya, niko sawa.
Umejisikiaje kufika katika studio zetu za KASACO Media?
Wow. Najisikia furaha, nimekuwa tu nikiwasikia. Actually leo nimefurahi kuweza kufika na kuona shughuli ambazo mnazifanya hapa. Yeah.
Okay, mtazamaji anataka kukufahamu wewe ni nani na kwa nini mlijiita Nyota Bora. Wapo wengi ambao wanatamani kuwafahamu. Karibu.
Asante. Ninaitwa Goodwill Linus. Ni mwenyekiti wa kikundi hiki kinaitwa Nyota Bora. Kikundi kinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ndiko ambako tumepatiwa usajili na tunajishughulisha na shughuli zetu pale katika kituo kikuu cha mabasi Magufuli. Kwa sasa shughuli yetu kubwa iko pale, ama kituo chetu cha kazi kipo pale, pamoja na kwamba sio tu kazi moja hiyo, lakini kwa sasa ndio mradi ambao tuko nao umetuweka pale na ofisi zetu ziko pale. Nyota Bora ni kikundi cha watu wenye ulemavu. Tuko watu 6. Na hapa leo niko mimi mwenyekiti na nimekuja na katibu wangu. So tunafurahi leo kuweza kufika katika eneo hili KASACO Media.
Na kwa nini mliamua kuanzisha kikundi hicho cha Nyota Bora? Nini mpango wenu na mliwaza nini? Maana watu wengi wanatamani kuanzisha vitu lakini vitu vinafia njiani. Karibu sana.
Asante. Nyota Bora kwanza tulikaa na katibu, tukawa tunawaza. Tunaambiwa katika halmashauri kote Tanzania ziko nafasi nyingi, ziko fursa nyingi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nikamwambia mimi nimekuwa kiongozi kwenye vyama ama kwenye chama cha watu wenye ulemavu kuanzia ambao kwa sasa makao makuu yapo kule Kilimanjaro. Nikamwambia mara kadhaa nimekuwa tukiitwa na watu wa maendeleo ya jamii wakituambia zipo nafasi, ziko fursa. Nikamwambia hebu twende tukaulize kuna fursa gani ambazo zinaweza tukaingia na kuzifanya ambazo zinapatikana. Tulipofika wakati huo nilikuwa nipo Dar es Salaam hapa. Tulipofika tukaenda halmashauri kule tukauliza, tukaambiwa nafasi na fursa zipo, ni nyie tu nendeni mkasajili kikundi then muombe hizo nafasi. Wakati ule tulikuwa ukishasajiliwa kule ama ukishapatiwa cheti cha usajili halmashauri kule, wakati ule tulikuwa tunatumia mfumo ulikuwa unaitwa TANEPS ambao sasa hivi ni NeST. So tukapatiwa maelekezo ya namna ya kusajili kikundi, tukaandaa katiba na vilivyohitajika. Wakati ule tukaenda tukaomba usajili, tukapewa usajili. Tukaambiwa tunahitajika kujisajili, wakati ule ulikuwa unaitwa TANEPS. Tukaomba usajili kule, baadaye tukaja mfumo ukabadilika ambao unatumika sasa hivi wa NeST. Tunawashukuru kwa kweli watu wa maendeleo ya jamii, halmashauri ya manispaa ya Ubungo walitusaidia sana katika kutuelekeza, kutuongoza, na watu wa NeST pia, PPRA. Yeah. Watu wa PPRA wametusaidia sana mpaka mahali ambapo tumefika, mchango wao ni mkubwa. Maana kuna wakati tulikuwa tunakutana na changamoto penye kujisajili kwenye mifumo, unajua hii, maana huu ni mambo sasa hivi mengi yako kidigitali. Kwa hiyo katika kuyaendea mambo mengi tulikuwa hatujui, tulikuwa tunasikia ukiambiwa kuna kwenda kujisajili kwenye mfumo wa kidijitali. So unawaza kujisajili kidijitali how, ni kinamna gani? Lakini tulifika wakatusaidia, wakatupa miongozo, vitu gani vinavyohitajika, kila walichotutuma kuleta, tulitafuta, tukawapelekea, wakaingiza kwenye mfumo, tukapata usajili. Na tukaomba tenda. Mara ya kwanza hatukufanikiwa kwa Sababu ya ugeni. Unajua kitu chochote kigeni lazima kiwe na changamoto. Kwa changamoto tulikutana nayo mara ya kwanza ni tulishindwa, lakini baadaye mwaka uliofuatia tulifanikiwa, ambao ndio kazi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi katika stendi ya mabasi Magufuli pale. Tulikuwa na mkataba wa mwaka mmoja ambao tuna uko mwishoni, tuko kwenye mwezi wa mwisho huu. Na tunaamini ya kwamba bado tutaendelea pia safari hii kupata tena hiyo nafasi, maana sio wageni tena kwenye ushindani. Kwa hiyo ninaamini safari hii pia tutafanikiwa tena.
Okay. Unatoa wito gani kwa wazazi ambao wamewaficha watoto wao kwa majumbani, hawawezi kuwatoa wakapata elimu na kupata vitu vyao vya msingi ambavyo wanapaswa kupata?
Wow. Swali zuri sana ambalo huwa ninatamani watu wengi waniulize kwamba natamani nini ama ni ushauri gani niko nao kwa wazazi la jamii, lakini pia serikali. Kikubwa kwa wazazi, mimi ni waombe mzazi, ukipata mtoto mwenye ulemavu, iwe amezaliwa hivyo au amekuja kupata changamoto katika baada ya kuzaliwa, usimkatie tamaa, kwa sababu hata mimi wazazi wangu hawakunikatia tamaa wakati ule. Lakini pia nashukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wa physiotherapy na occupational therapy pale katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Wakati ule ni watu ambao walinisaidiaga sana kurudi tena kwenye maisha ya kusoma ama kurudi kwenye elimu ama kuendelea na elimu mpaka mahali ambapo nimefika. Kwa hiyo ninawashukuru. Wazazi, msiwaache watoto majumbani. Katika namna yoyote ile, mtafutie mtoto nafasi ya yeye kupata elimu, nafasi ya yeye kwenda shule. Hujui hatima ya mtoto kesho atakuwa nani. Kwa mfano mimi leo, mimi ndio breadwinner kwa familia yangu, kuanzia kwa baba, mama na ndugu zangu. So unaweza ukaimagine kama wangenikatia tamaa kipindi kile, wakasema sasa sirudi tena shuleni, ama wangekata tamaa na wao kunichukua kunipeleka shuleni, kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu. Nimesoma ama nimerudi kusoma katika mazingira magumu sana sana. Ukiangalia kipindi cha mvua, tope ni libaya, tope lile linalonata. So unaweza ukafikiria kutembea na wheelchair katika mazingira ya namna ile. Nawashukuru wadogo zangu pamoja na ndugu zangu, walikuwa wakinisaidia na kuweza kutoka kufika shuleni. Wakati mwingine ilinilazimu kubebwa mgongoni. Ya, unaweza ukaona ilinilazimu kubebwa mgongoni ili tu niweze kufika darasani. Wanabebwa mimi mgongoni, wenyewe wanabeba wheelchair yangu mpaka nafika darasani, inawekwa, ninakaa naendelea na masomo katika ugumu wa namna hiyo, lakini bado sikukata tamaa. Baada ya kukutana na watu ambao walinishauri, rudi shuleni, uwezo wako wa kielimu ni mzuri, unaweza ukaendelea ukafika mbali. Na kweli leo nashukuru Mungu, mahali niko leo sio kule mahali nilikuwa wakati ule. Mahali ambako nilikuwa najiona sasa maisha ndio basi tena, sitaweza tena chochote. So wito wangu ni huo kwa wazazi, usimkatie tamaa mtoto mwenye ulemavu. Haijalishi hali aliyoko nayo kwa wakati huo, mpeleke shuleni, mpeleke apate elimu. Hujui kesho yake Mwenyezi Mungu amekusudia nini. Unaweza ukafikiria kwamba ndio kupata ulemavu ama kuzaliwa katika hali ya ulemavu ndio imeishia hapo, ama atakuwa mzigo. Lakini wacha nikwambie mzazi ambao unanisikiliza na wewe ambaye unaishi na mtu mwenye ulemavu, huyo mtu mwenye ulemavu ambaye unamuona saa hii kama hawezi kukusaidia kitu ama ni kama amekuwa mzigo kwako, kuna siku huyo mtu atakubeba. Ni kama ilivyo kwa mzazi. Mzazi huwa anapoanza kuwa na mtoto wakati akiwa mdogo, mzazi huwa anamshika mkono mtoto. Lakini baada ya kukua, siku yule mzazi atakosa nguvu ya kutembea, yule mtoto wakati huo atakuwa ameshakuwa, yeye ndo atakuwa amemshika mkono mzazi kumsaidia mzazi kutembea kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo huyo mtoto Vile ambavyo wewe hujui nani ni mtoto yupi atakuja kukushika mkono, inawezekana huyo ambaye leo unayemwona mwenye ulemavu ndio kesho atakuja kuwa msaada kwako, ndio kesho atakuja kuwa msaada kwa familia, vile ambavyo mimi leo nimekuwa. Kwa hiyo usimkatie tamaa mwanao, mpe elimu. Wakati mwingine mpambanie atoke, ajichanganye na watu, atapata mawazo mapya. Unajua dada Adela, moja ya changamoto kubwa ambayo ipo, watu wengi wamekuwa wanaona watu wenye ulemavu kama mzigo, kama kalaana fulani, ama ni kama watu wasiokuwa na msaada. Lakini ukiwa ni mtu wa kumsemesha maneno mazuri, wa kumtia moyo, kuna siku atakutia moyo wewe, kuna siku atakuwa msaada kwako wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo jamii ijaribu tena kulitazama katika namna ya tofauti na namna ya kipekee kwa watu wenye ulemavu katika jamii. Lakini pia kwa serikali. Serikali ni waombe wajaribu kuwafikiria watu wenye ulemavu. Najua tumekutana na changamoto sisi kama kikundi. Wakati ule tulikuwa tunafuatilia usajili ama wakati wa kufuatilia baadhi ya vitu kwenye kikundi. Kuna maeneo mengine mnafika, wanaona kama watu sasa ni hawawezi. Acha nikwambie, sio watu wote kwamba hawawezi, wala sio kwamba watu wote sio waaminifu. Kuna watu kweli wana nia, wana malengo, lakini hawajapata na wao watu wa kuwashika mkono, kuwasaidia kutimiza yale malengo waliyoko nayo. Kwa mfano mimi sasa hivi, mimi kuna wakati nilikuwa namwambia katibu wangu, nikamwambia katibu, natamani angalau basi kupata hata mkopo wa kuanzia bilioni 1 mpaka bilioni 3. At least na mimi niwaonyeshe watu ya kwamba kumbe kuna watu wenye ulemavu wakiaminiwa katika masuala ya uwekezaji wanaweza wakafanya mambo makubwa. Nikamwambia inawezekana sasa hivi hawatuelewi sana, lakini kuna siku kwa namna ambavyo tunajikongoja polepole na kujijenga polepole katika malengo tulionayo kama kikundi, kuna siku tutafika na tutawa prove wrong kwamba vile ambavyo mlikuwa mkifikiria kwamba watu wenye ulemavu hawawezi ama mlivyotuona hatuwezi, haikuwa sahihi wala sio sawa. Kwa hiyo watu wenye ulemavu katika jamii, ninaomba watendaji wa serikali wawapokee, wawakubali, wawasikilize. Wao ndio wakututia moyo, wao ndio wakutuonyesha kwamba kweli tunaweza. Nafasi ambazo zipo watuonyeshe, fursa ambazo zipo watuonyeshe. Kwa mfano wakati fulani niliwahi kupewa dokezo moja na kipeperushi kimoja na Mama Maendeleo. Ilikuwa nadhani ni mkoa wa Kilimanjaro, sikumbuki ni wilaya gani, lakini katika mikutano yetu moja ya kitu ambacho aliniambia katika ujenzi, wakandarasi wanaojenga mabarabara, wanaojenga majengo makubwa ya serikali, hizi tenda zinazotolewa, 10% ya vifaa vinatakiwa hiyo nafasi itolewe kwa watu wenye ulemavu. Lakini ni wangapi basi wanazitoa hizo fursa kwa watu wenye ulemavu ama kwa vikundi vya watu wenye ulemavu? Wengi ukizungumza nao mitaani watu wenye ulemavu wanakuambia, bwana, ni ngumu sana kuzipata hizo nafasi. Watu wakishapewa Wachina, wakishapewa watu wanaojulikana, watu fulani, kampuni fulani, basi hizo nafasi za zile 10% hawapewi. Nikamwambia hapana, na nyie muwe mnazidai, muwe mnaziuliza. Msipoziuliza, msipozidai, hawawezi kujua kwamba mnazihitaji. Basi niwaombe watendaji wa serikali, tunapoziulizia hizo fursa ambazo zipo, msitunyime, tupatieni. Ni hatua nzuri, kwa sababu kuna mazingira ambayo pia mtu unahitaji ama yanakutaka mtu awe na experience labda ya mwaka mmoja, miaka miwili au miaka mitatu ya kazi ili aweze kupata nafasi fulani au fursa fulani. Hiyo nafasi ama hiyo experience ataipataje? Nikimaanisha huo uzoefu ataupataje kama hizi nafasi za kuanzia mtatunyima? Ni ngumu kama unapomwambia mwanafunzi anayetoka chuo leo uwezo anao wa kufanya kazi fulani ambayo inahitajika ama fursa fulani ambayo imetoka, lakini unamwambia awe na uzoefu wa miaka 3 mtu ambaye ametoka chuo leo ama mwaka huu. So unaweza ukaona nafasi, unaweza ukaona ilivyo ngumu, lakini ikiwa ataaminiwa akapewa ile nafasi kwa namna ambavyo wamemwangalia katika interview, ukaona huyu mtu anaweza, huyu mtu mbona Uwezo anaonekana nao, kwa nini nafasi asipewe? Kwa nini asiaminiwe kwenye nafasi? Kama tunaweza kumwamini tu mgeni ambaye ametoka huko akaja katika nchi yetu anasema anaweza kufanya kitu fulani, kwa nini na sisi pia tusiaminiwe in that way? Kwa hiyo ni kitu kinawezekana, tukaaminiwana, tukafanya kazi na tukawa ni sehemu ya kuchangia uchumi wa nchi kama sasa hivi ambavyo tumekuwa tunafanya. Ofisi yetu kwa mfano inalipa mamilioni ya pesa kwa kila mwezi. Na ukijaribu kuangalia ni shughuli ambayo ukifika pale stendi ya Magufuli leo ukaambiwa hii kazi ndio inayoipa halmashauri zaidi ya milioni 4 kwa mwezi, unaweza usifikirie kwa haraka haraka ukajiuliza mara mbili, inawezekanaje? Lakini ndivyo tuliomba, wakatuamini, wakatupatia nafasi na leo tunaitekeleza hiyo fursa vizuri.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.